Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hashim, mambo vipi?
Poa.
Poa kabisa.
Fresh.
Msimu huu Simba anashindwa kupata alama tatu.
Hawezi. Simba wana timu nzuri sana na unfortunately imekuwa bahati mbaya kwao, wameshindwa kuvuna alama yoyote kwetu zaidi ya hii moja. Tuliwapasua mechi ya kwanza, mechi ya pili imebidi wasubiri mpaka dakika ya 90 kusawazisha. Tumefunga magoli mawili dhidi yao, tukiwa tumeruhusu goli moja. Kwa hiyo kwetu ni rekodi ya kujivunia. Kwanza tunafurahi kwa kile ambacho tumekionyesha na timu yetu na kila kitu kinaonekana kwenda kwenye mstari, lakini nawapongeza kwa mchezo mzuri ambao wamecheza leo. Wamecheza vizuri, wamestahili kusawazisha goli ambalo wamepata jioni, na sisi kama Azam Football Club tunajivunia kikosi chetu kwa mchezo ambao wameucheza leo. Kusema kweli, nimeona wakipambana kikubwa, wamepambana kiume, wameonyesha quality ya timu kubwa kama ambavyo tunatajwa, na tungetamani kama inawezekana tucheze tena na Simba hivi karibuni au mchezo mwingine wowote mkubwa hivi karibuni, kwa sababu inaonyesha kwamba tumekuwa kiasi kwamba tukikutana na hizi timu kubwa zinawaza kwamba zinakutana na timu ya aina gani.
Mlionekana kama mmechoka hivi, pengine wengi walifikiri kwamba labda fatiki ingekuwa kwa Simba, lakini sio kwenye kikosi cha Azam. Namna ambavyo mmecheza mlikuwa kama mnaonyesha mnahitaji sare zaidi.
No, sisi hatukutaka sare. Sisi tumecheza dakika 90 tunaongoza goli moja. Na tulipokuwa tumepata nafasi tulikuwa tunaenda tunashambulia, tunaweka jambo sawa. Tulifanya counter kwenye kipindi cha kwanza, counter ika click, kila kitu kikaenda sawa, sio? Baada ya hapo unatakiwa kwanza kulinda ulichokuwa nacho. Kutokea hapo ndo unaweza kutafuta kingine. Nafikiri ulikuwa ni mpango wa mwalimu leo kwamba tuwasubirie waje, tuwatupie mtama, waingie kwenye mfumo, tuwapasue. Tumejaribu kufanya attempt mbili tatu za hivyo, kuna ambazo kipa kacheza, kuna ambazo zimeenda nje, lakini still bado tulikuwa tumeweza kulinda goli letu tulokuwa nalo. Wachezaji wetu hawajachoka. Sisi tumezoea wachezaji wao wanacheza. Nafikiri ni kwa muda mrefu hamjatuona tukiwa tunacheza ligi kuu tangu tarehe 4 tulivyocheza dhidi ya Dodoma Jiji kwenye mwezi huu. Kutoka hapo tumekuja kucheza leo tarehe 21. Ni transition ya siku takriban 17, should I say. Hajacheza mchezo wote wa ligi kuu wa mashindano. Tumecheza kirafiki ambazo wenzetu walishacheza mechi mbili za mashindano dhidi ya Raja, wamecheza dhidi ya Horoya. Mchezo mmoja wa mashindano ni sawa na michezo mitatu ya kirafiki. Wamevuna vitu vingi, wamechangamka, wamecheza, wametukuta sisi tuliopoa, ilibaki kidogo tu. Lakini ulikuwa mchezo mzuri, ilikuwa mechi kali, hatukuchoka, ilikuwa ni game plan ya mwalimu. Mwisho wa siku tumevuna alama moja, we are all happy.
Okay. Hashimu, ulisema kwanza unahitaji mashabiki wa mkopo. Vipi mashabiki ambao walijitokeza kwa ajili ya kuisupport Azam FC? Kwanza ulitosheka nao, tuanzie hapo.
Mashabiki wa mkopo kwanza nimewapenda bure. Mashabiki wetu wamekuja wa mkopo.
Ndio.
Na mashabiki wetu wenyewe Azam Football Club wamekuja, wameunga timu mkono vile ambavyo inafaa. Eneo ambalo walikuwa wamekaa kule wameshangilia kwa nguvu. Tunawafurahia na tunawakaribisha tena next time, tutacheza nao hivi karibuni. Tunafikiria kuandika barua ya kuomba tena angalau mechi ya kirafiki tucheze nao Simba tena, kwa sababu tunawaweza. Tunawaweza. Ijapokuwa wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, lakini tunawaweza, tunatamani tucheze kwa sababu tunaona tunafanya mazoezi mazuri.
Wenyewe wana Simba wanasema labda mechi ngumu waliocheza katika klabu bingwa dhidi ya Raja Casablanca ilikuwa ni sababu ya wao kuchoka, na ndio maana mlitumia nafasi hiyo nyinyi kupata matokeo, lakini si kwamba mlikuwa bora kiasi hicho.
No, sisi tulikutana na Simba iko form, imecheza mechi ngapi? 6 sijui mfululizo za ligi kuu na inapata matokeo mazuri. Na tukakutana nayo raundi ya kwanza tukawapasua, na ile tulikuwa wapi? Na ulipigwa mpira mkubwa sana. Boli ya leo mimi mwenyewe niko 50 kwa 50. Haikuwa na performance kubwa sana kwa timu zote mbili, lakini sisi kama Azam Football Club tulienjoy vile ambavyo wamecheza Simba, kwa sababu walituruhusu na sisi kucheza, tukatawala mchezo kwa nafasi yetu. Mwisho wa siku matokeo yakawa haya, lakini sio kwamba eti kucheza dhidi ya Raja ikawa ni sababu, la hasha. Sisi tulicheza mchezo wetu na wao wakacheza mchezo wao, kila mtu alichoka, dakika 90 zile zile.
Hashim, baada ya kupata sasa sare dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo mitano ya nyuma mmepata ushindi katika michezo miwili. Huu mchezo umewasha nini kwenu na unaashiria nini kuelekea labda katika mbio za ubingwa?
Wanafuata KMC tarehe 25, tapiga kama ngoma wale KMC. Na sababu moja ambayo inafanya wale tuwachangamkie, walitufunga mchezo wa raundi ya kwanza, na maneno ya Mwagala kusema kweli aliniuma sana, ya Christina yaliniuma sana, lakini kwa sababu wanaume tumeumbwa kaba, unastahimili, unastahimilia. Ukiacha yaingia unaweza ukashangaa unatoka udhu, lakini Mechi inakuja ni dhidi ya KMC na baada ya hapo tutaingia kucheza mechi kadhaa za kirafiki za hapa na pale kujiandaa na michezo inayofuata, kwa sababu kuna kipindi hapa ligi itapumua kidogo mpaka mwezi wa tatu ambako tunaenda kucheza na Ihefu. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake aendelee na maandalizi yake. Sisi Azam FC ndo tumeanza tena hivyo, wasiulizane tu kwamba hey, Azam vipi, wasije wakaulizana tu, sisi ndo tunaenda hivyo.
Baada ya hii sare ya Shimo, una neno lolote labda kwa saiba wako Ahmed Ally?
Ahmed ameloa, kaloa kweli kweli, na sikumuona akishangilia wala kupiga makofi tangu mwanzo, alikuwa nimekaa naye VIP pale. Lakini this is football. Nafikiri kuna haja ya kuchangamka kwenye kila nyakati, kila mtu afurahie, aishangilie timu yake. Sisi wote vijana tunafanya kazi nzuri na mimi nawatakia heri wote, kila mtu namtakia heri kwa nafasi yake.
Shukrani sana.
Simu.